Na kabumbu ndo limeanza, wakianza Singida United kutoka Singida wakiwa wanatafuta alama kadhaa, wasogesogee wapande pande juu kidogo, angalau hawako sehemu nzuri sana kutokana na namna ambavyo ilikuwa ikizungumzwa Singida United. Mimi ni Pasco Kabombe, mwenzangu ni Steve Moyo Mchongi. Karibu sana. Singida wako nafasi ya 5 wakiwa na alama 36. Juu yake yuko Prisons, Azam, Yanga pamoja na Simba. Kwa hiyo anataka kumkimbia Mtibwa pale, maana yeye na Mtibwa ndo anavutana vutana mashati. Malik Antiri Muhilu, kijana ambaye ameonekana kuaminiwa zaidi kwa sasa tangu mechi ile ya Township Rollers, ameonekana kuanza kupata nafasi na anaitendea haki kiuhakika.
Amekuwa akicheza vizuri, akiwa akicheza vizuri kwamba ameonyesha nidhamu ya mchezo na jinsi ambavyo ufundi anaotumia na mbinu anazoziheshimu za mwalimu. Kwa ni wazi kwamba mwalimu anakubali uchezaji wake.
Mudathir Yahya, Kigi Batambuze, Tinge, Malik Antiri, anza na goalkeeper tena Ali Mustafa Mtinge, Shafik Batambuze, Malik Antiri. Mabeki kutoka Ghana kwa Tanzania wamefika wawili sasa, yeye na Asante Kwasi.
Na ukiangalia kwa amerudisha nyuma inaongezeka ya wale walinzi.
Ajiani naye kwa sababu amerudishwa nyuma, kwa hiyo idadi inaongezeka.
Na ukiangalia soko la wachezaji wa Ghana inaonekana kutamalaki sasa hivi Tanzania.
Kigi Makasi jaza chini chini kule, inamkosa golikipa, nafasi kwa gol! Papi Salita Kambale kama kawaida ya Kongo. Ile inde Mapema asubuhi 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 asubuhi, Papi Kambale Salita Gentil anaiandikia Singida goli mapema kweli kweli.
Ni bao la mapema, unaona jinsi ambavyo mpira umechezwa. Singida United wanapiga pasi moja mbele ya ndefu, unakwenda unaingizwa mpira Jalo na unakwenda unajazwa. Yani unaona ni makosa ya kiulinzi ambayo hawakuwa makini. Tazama mpira unavyojazwa, unaingia ndani ya box, mlinda mlango anajaribu kucheza, amejitahidi kwa nafasi yake mlinda mlango. Ameufuata ule mpira na ameugusa kwa mikono Youth Rostan, lakini kilichotokea ni kwamba ufundi wa ile mikono yake haukuwa mzuri, kwani akajikuta ile mikono inasogeza ule mpira kwenye mwili wa mfungaji wa Papina, moja kwa moja anakwenda anaujaza ndani ya wavu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wako nyuma bao 1-0.
Papi Salita Kambale Gentil ndo vile Singida anaongoza goli moja, Yanga bado wanafanya subra. Yondani Abdalla Haji Shaibu Muhilu Hassan Kesi, Kesi Rafael Daudi Shishimbi Daudi Ajib, nyepesi kwa golikipa ile,
Chiro alifanya vizuri kwa sababu ule mpira ulipopigwa juu akautokea angani, akaenda kaunganisha kichwa kile cha haraka, ile glancing header, lakini mlinda mlango Manyika alikuwa makini.
gonga kichwa kingine kile, gol! Abdalla Haji Shaibu Ninja, goli la mwisho kufunga, alijifunga kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Ruvu Shooting. Leo hii anasawazisha makosa yake, anaisawazishia Yanga dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza. Walifungwa mapema mapema na wenye wamefunga jioni jioni kipindi cha kwanza. Kona ile ya Ibrahim Ajibu Migomba imetua ile kwenye kichwa cha Abdalla Haji Shaibu. 1-1 sasa.
Ni makosa ya kujipanga wakati wa mpira wa kona. Wanaonekana walinzi wa timu ya Singida United na mlinda mlango Manyika Peter anaonekana hakuwa makini katika kuipanga safu. Mawasiliano inampa nafasi Shaibu Anapokea vizuri mpira wa kona kutoka kwa
Akasogea mbele. Kesi chezewa foul na Salum Chuku.
wanachocheza Singida United wakati huu sasa ni ile anti football, kwa maana kwamba wanaulinda sana.
Kadi ya njano inatoka kwa Salum Chuku.
Kadi ya pili hiyo. Naona kabisa ilikuwa ni tukio la kukusudia. Wanachofanya sasa ni kulinda zaidi
Yondani inacheza ndani kule. Kaa uzuri Antiri. Dosha Miraji ya damu. Amekwenda nje Ibrahim Ajib. Na tumeona pale amekwenda kupiga Kevin Yondani faulu ile. Kaseke anadondoka wote na Mwashuya. Kagoma anabadilisha upande kule. Kigi jaza ndani ile. Kwa hata hivyo tayari kwa kuna faul, amesukumwa Abdallah Haji Shaibu na Kambale wanatembea wote leo.
ile mtu na mtu ile.
Haji Chirwa Yondani Kesi Kevin Yondani Yanga amesogea mbele sana ile. Chirwa Kennedy
Yanga wakati wanafanya ushambuliaji mkubwa, yani wanalazimisha kushambulia, kupeleka mashambulizi kwa Singida United.
Chuku
Ingawaje Singida United bado amekuwa makini katika zile kuziondosha au kuzuia pasi za mwisho za Yanga.
Kambale na Ninja, shughuli imeishia hapo. Kigi Salum Chuku, Kigi Makasi, Kesi Chirwa, Youth Rostande taki kuchelewesha yeye. Kelvin Patrick Yondani, Mahadhi Kesi, Yusufu Muhilu anaitwa nje, Chirwa hey, hey.
Ni nafasi ambayo ataiota, ataikumbuka kwa sababu alikuwa tayari katika eneo ambalo la kufanya matokeo yawe mengine kwa wakati huu. Unaona jinsi mpira ambavyo ulivyokwenda, katengenezwa, akaingizwa kwenye box, alitakiwa atulie tu ndani ile ya 18 upeleke kwa chini, lakini katika namna ya kupiga ule ufundi wake akajikuta na upaisha unakwenda nje. Na
Chirwa agangamara kweli kweli, mwamuzi anaambia hujafanyiwa faul. Mudathir
shida ya Chirwa ni wakati mwingine anatumia mbinu nyingi za kutaka kumshawishi mwamuzi. Sasa zile pia zinaipotezea nafasi Yanga.
Kaseke apata kona Singida. Bango hilo
Maneno ya mashabiki hayo.
kwamba ndege ya mwisho ni ya kwenda Ethiopia. Ndege unaweza kupanda hapa kwenda Mwanza. Haya, hawana haraka ya kupiga kona, dakika zenyewe ndo hizi.
Unapata yani kwa jinsi ukitazama kwa dakika ambayo imekwenda 89, Singida ni kama ameridhika na sare hii. Yanga wao ndo wakisafu wakionekana kwamba sare hawajaridhika nayo, wanahitaji kwenda kushinda.
Naingia nao ndani, mpira kaushika. Bila shaka kuna jambo, bila shaka kuna jambo. Anaitwa Chirwa
Nakwenda bila shaka kuna mtu anachukua nafasi ya mabadiliko Martin.
Emmanuel Martin.
Hii sasa inadhihirisha kwamba Yanga wanauchu wanahitaji kupata bao, wanaongeza nguvu walau kwa dakika zilizosalia kwenda kulazimisha mashambulizi, kufanya ile striking force ili kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo.
Kigi Makasi kisharuhusiwa kupiga, anajichochea kwanza. Jaza kwenye lango la timu ya Yanga na gonga kichwa kile kinamba ambaye anakwenda nje.
Goal kick, dakika 3 zimeonyeshwa, dakika 3 amezinyanyua Hamisi Changwa.
Ilikuwa.